Bwana Yesu atusaidie sana. Kila chifu wa ukoo ndio madhabahu ya ukoo. Manake kila kiongozi wa ukoo ndio madhabahu ya ukoo. Haleluya. Iwe awe kwa Mungu ni madhabahu ya ukoo. Iwe asiwe kwa Mungu ni madhabahu ya ukoo. Na huyo ndio analidi huo ukoo. Hakuna namna hata kwa sababu jamani, mchawi hafai kuwa kwenye madhabahu ukoo, amekuwa appointed pale. Ni kiongozi wa hiyo familia ya ukoo, na wewe ukiwemo umo umo. Sema umo umo. Afu sema mmo kwa mmo. Uko mle ndani. Hawana paa usiku, hawapai usiku, hawana roga, hawarogi, uko mmo kwa mmo. Kwa nini? Ndio leader wa hiyo familia au wa hiyo ukoo. Na anakulidi wewe bila ya wewe kujua. Tahadhari. Chochote anachosema kwenye mamlaka yake lazima kije kuapply kwako. Na ndio maana ujumbe wetu unasema hivi, ujumbe wetu unasemaje? Namna madhabahu za asili zinavyoweza kumwathiri mtu bila ya yeye kujua. Kiongozi wa ukoo kama yuko kwenye madhabahu yake ya ukoo na asili yake ni kutoa kafara za ukoo, jina lako liko mle. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, tukubaliane tusikubaliane, jina lako liko kwenye kile kitabu, linasomwagwa mle. Na kila sadaka zinapokwenda kutolewa kule kwenye madhabahu, kitabu cha ukoo kipo. Muulize jirani yako, kwenu kuna kitabu cha ukoo? Kila kuhani wa familia ana kitabu cha ukoo kinachoandikwa majina yote ya watoto wa ukoo, wamama wote wanaolewa kwenye ule ukoo, watoto wote wanaozaliwa kwenye ule ukoo na vijukuu. Hata kama atakuwepo, atazaliwa mtoto wa nje, kikitokea cha kutokea, ule mtoto wa nje anatafutwa, ajumlishwe kwenye ule ukoo. Mmo kwa mmo. Hata kama umeokoka, jina lako liko mle. Unasema fulani mbona hajaja kwenye msiba, ana shida gani? Utatafutwa na atakupigia simu, kwa nini hujaja kwenye msiba, una shida gani? Unatoa excuse zako, lakini utoe excuse usitoe excuse, watakapokuomba mchango wa msiba, mmo kwa mmo lazima uwape. Hela inapokusanywa ikitaka kwenda kuombewa dua, ikitaka kwenda kuombewa sala ili ule msiba uende vizuri, hela yako na yenyewe imo mmo kwa mmo. Kiongozi anayesimamia madhabahu ya ukoo yupo, na huyu kiongozi ndiye anayetuwakilishia ukoo. Kwa hiyo kila kiongozi anayetuwakilishia ukoo, sisi pale hatumuoni kama kiongozi wa mkoo, tunamuona kama madhabahu ya ukoo.